Huyu. Ni utaratibu wa kawaida mahali popote pale kunapotokea mabadiliko, lazima kuna idadi ya watu inaongezeka, wakati mwingine shughuli za kibiashara na mambo kama hayo. Lakini tukiwa katika moja ya mitaa ya hapa jijini Dodoma, tunakuja kukutana na baadhi ya wenyeji ambao wanaweza kutuhadithia Dodoma kuna nini. Habari za saizi?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Aristide Mosha.
Okay. Sasa hebu tusaidie kujua mabadiliko ya maisha ya Dodoma hasa nyakati za usiku wa kipindi cha mwaka mmoja, hali ikoje?
Kwa kipindi cha mwaka mmoja, mabadiliko ya Dodoma niliyoyaona, kwanza ni wingi wa ongezeko la mabaa mengi. Yamekuwa ni mengi sana kwa sasa kulingana na idadi ya watu waliokuja Dodoma, wameongeza hiyo biashara imekuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kila mtaa unaopita unakuta baa, nyama choma, afu na maeneo mengine ambayo yameongeza tena ongezeko la watu ni nyumba za ibada. Nazo nimeona zimeongezeka sana sasa hivi kulingana na watu waliohamia Dodoma.
Kwa mfano sasa hivi kuna majengo mengi sana yanajengwa mazuri, hasa mji wa kiserikali. Kule kuna majengo yanajengwa mengine mazuri, ukienda Kikombo kuna kambi ya jeshi inajengwa. Kwa hiyo yani kwa ujumla sehemu za kutembelea ni nyingi sana Dodoma sasa hivi, kwa sababu shughuli za kijamii zimekuwa ni nyingi tofauti na miaka ya nyuma iliyopita.
Lakini ukifika wakati wa usiku Dodoma kuna utaratibu wa watu kulala saa 2. Vipi utaratibu ule bado upo?
Ule utaratibu kwa kweli naona hauko, kwa sababu kutokana na population ya watu imekuwa nyingi na watu wamefungua mabaa wengi. Kwa hiyo zamani tulikuwa tumezoea Dodoma baa mwisho labda mpaka saa 3 saa 4, lakini sasa hivi mabaa ni karibu masaa 24 yanafanya biashara. Mabaa yameongezeka kwa uwepo kwa wingi wa watu waliokuwepo.
Naam, wingi wa watu ndio uliobadilisha muonekano wa Dodoma. Baa zimefunguliwa na nyumba za ibada hali kadhalika pia zimefunguliwa, lakini biashara zinatajwa kuchangamka. Kwa nani na utuambie mabadiliko ya Dodoma unaionaje?
Naitwa Margaret Shagile. Mabadiliko ya Dodoma katika mwaka huu mmoja kwa kweli yako vizuri, kwa sababu pia maendeleo yamekuwa makubwa, barabara zimeboreshwa, maboresho yamekuwa makubwa, kwa hata population ya watu imekuwa kubwa, hasa kwa sisi wafanyabiashara. Biashara sasa hivi angalau iko vizuri kwa sababu watu wapo wengi, tunafanya biashara vizuri.
Na ukifika wakati wa jioni, labda Dodoma tulizoea saa 11 saa 12 biashara mmefunga. Sasa hivi nyakati
Tunamshukuru Mungu sasa hivi biashara iko vizuri kwa sababu umeme unasaidia. Unafanya sometimes biashara mpaka saa 3. Zamani ilikuwa ikifika saa 12 tu mida kama hii hapo huwezi kufanya biashara.
Fupi, kuna huduma nzuri sana inapatikana mida hii. Kuna nyama choma, kuna mishikaki, kuna vitu vya kila aina, na kama unavyoona watu walivyojaa hapa wanatafuta huduma mbalimbali, chakula kipo. Kwa hiyo na mimi nimeamua kupita kidogo hapa, nimeshikilia na kipaseli changu hapa cha chakula, niende nikajisevie.
Mheshimiwa Fundikira, wewe ni kijana lakini umekuja hapa panaita Wazee Pabu. Ni kwa nini umekuja kwa Wazee Pabu na wewe ni mzee?
Hapana, sisi ni wazee watarajiwa, kwa hiyo lazima tuunge mkono juhudi za wazee pia, lakini pia juhudi za vijana. Kwa hiyo sisi ni wazee watarajiwa. Kwa hiyo
Vijiwe kama hivi katika halmashauri ya jiji la Dodoma lenye kata 41 viko katika maeneo mengine au ni hapa peke yake?
Of course Dodoma sasa hivi imebadilika sana na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ameiboresha Dodoma kwa kiasi kikubwa sana. Vijiwe kama hivi ni vingi, vipo maeneo mengi sana. Kwa hiyo kila unapopita unakuta kumekucha tu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Naam, ukitazama unaweza ukadhani kwamba tuko eneo la Ulaya kabisa, lakini hii ni Dodoma na hapa mahali tulipo tunaye mwenyeji wetu. Hebu tuambie wewe ni nani na tuko wapi hapa?
Kwa majina mimi naitwa Sam, ni manager Club 7 na Ngarama Bar, Royal Village Hotel Dodoma, Tanzania. Kama unavyoona hii ndio eneo letu la burudani la kila siku.
Sam, kuna vitu gani ambavyo vinapatikana katika eneo hili la Royal?
Ukishaingia Royal Village Hotel Dodoma unapata vitu tofauti tofauti. Tunao hoteli ya kisasa sasa hivi. Tunao ukumbi tofauti tofauti kwa ajili ya harusi, kwa ajili ya mikutano na kila kitu. Tunao gym ya kisasa, tunao sauna, tunao saruni ya kike na ya kiume. Pia tunazo duka za kike na tunazo duka ambazo ukitaka huduma za kike na za kiume zinapatikana hapa hapa. Pia ukiingia kwenye Royal Village Hotel Hotel unapata sehemu za burudani kama tunayo Club 7 Dodoma Tanzania, pia tunayo sehemu ya uwazi ambayo ni Garawa Bar.
Lakini bila shaka amesema wako wahudumu ambao wakipokezana kwa zamu kwa ajili tu ya kuwahudumia hata waheshimiwa. Wanakuja wabunge, wanakuja mawaziri, wanakuja makatibu wakuu, na huyu ndiye Sam. Sasa anaweza kutupeleka katika eneo lingine tukaenda kuchungulia walau kwa macho kama sio kushiriki.